Anasema mpira uendelee. Richard Moleli, Abdrazak Idi weka cross ndani, imeachwa bado. Ramadhan Casemiro amecheza kipa, bado Ramadhan Hemedi Ramadhani anawaambia kucheza chezeni ninyi, kufunga twafunga sisi. Shambulizi lao moja katika lango la JKT Tanzania limezaa matunda.
Namba 53 Ramadhan Hemed Ramadhan.
Angalia kwa namna ilivyokuelekwa cross na Abdrazak Idi.
Young Africans goli 1, JKT Tanzania 0.
Casemiro akapiga shuti akaicheza Salum, lakini wakazuba kuondosha mpira katika hatari. Ramadhan Hemedi, angalia Casemiro namna alivyoupiga ule mpira, lakini wekwa mpira mrefu kule juu juu. Hemedi katika eneo la hatari, Hemedi kamtabuka kwa kipa, amewekwa chini, mwamuzi anasema ni nini? Je, ni penalty au ni nje ya eneo? Mwamuzi anaonyesha katika eneo la penalty. Badru Muhammad kama ilivyo kwa wasaidizi wake, kadi ya njano. Angalia Hemedi Awami Jafari alienda kusombwa mazima mazima. Shambulizi la aina hii ni shambulizi la tatu linafanyika. La kwanza kipa aliuwahi mpira, itazaa nini? 1 2 3, Saleh! Msumari wa moto kwenye kidonda kibichi cha JKT Tanzania. Wanafurahia benchi la ufundi kwa pamoja, Badru Muhammad na wenzake.
Goli la pili kwa Young Africans
Yanga njano na kijani kitawala,
limefungwa na mchezaji jezi namba 54.
anafurahia Saleh Musin. Angalia namna ambavyo Hemedi Awami Jafari, msomi wa UDSM, alisababisha penati. Saleh Mahsen alimwangalia Salumu amekaa wapi, bila mafanikio, benchi likainuka na Mkoveka anafurahia kweli kweli. Badru ananyanyua mikono juu, anauliza mnataka nini tena?